Moja. Ukisikia 93.7 ujue hapo ni Arusha, na tunasikika pia Musoma 96.8. Planet Bongo ndo hii, Mzava ndo huyu hapa tuko naye hapa.
Yes.
Hivi kabla hatujarudi hapo kwa Kusilavu, tuna set data vizuri.
Tujibu kwanza.
Subiri, subiri kwanza Mzava. Kwenye podcast yako ndo utatuuliza maswali.
Ndio.
Tulia, relax. Ukipita mitandaoni venye ambavyo Rayvanny anachukuliwa na venye ambavyo wewe unamuona au unaiona sanaa yake, unahisi ana deserve kuchukuliwa anavyochukuliwa sasa hivi?
Unajua kuna kitu jana niliongea kwenye media fulani, nikasema kuna watu wanalipwa pesa ili wa nini wamtukane mitandaoni.
Wamtukane. Hata yeye pia ulipokaa hapo mara mwisho Rayvanny amekuja hapa alituambia pia kuna watu ambao wanatumwa
Sikiliza sasa, nataka nikwambie sasa, sikiliza, nataka nikwambie sasa. Jana nimeongea. Sasa jana walilipwa sasa, waliingia kazini.
tena
Yaani nakwambia mimi sasa hivi hapa mtandaoni, yani jana walilipwa sasa, walikaa kabineti jana watakuwa walipewa hela, wameingia kazini.
wamtukane Rayvanny.
Yes, kwa sababu gani? Kuna watu wataki, yani unajua Ray kawapita vitu vingi.
Wakina nani?
Wasanii wengi wa Tanzania. Unajua Ray, ndio maana jana nilisema Ray ni kwenye big 3 ambao walizungumza wao, Ray ni namba 1, namba 2, namba 3.
Big 2 kama ni big 3 ni big 2 ambayo kaisema Harmonize jana.
Yani hakuna hii mimi sijui, lakini nikisema hii big 3 Ray anachukua zote kwa sababu Ray akianza kuongea mafanikio yake, vitu vyake vya muziki, vitu gani vitu gani kaja kuviongea hapa kama anavyoongea wengine. Hizo namba zote anachukua.
Kwa hiyo ambao wanawatuma watu waje wamtukane Rayvanny mitandaoni ni kina nani? Ni Harmonize?
Sasa au si ni watu wasiojulikana.
Ni Alikiba?
Sifahamu, ni watu wasiojulikana kama jinsi ni watu wasiojulikana.
Ni Diamond? Wewe umejuaje watu wasiojulikana?
Mimi kwa sababu gani nani Rich, hakuna mtu anakuja kutakana account pale, wote account zao unakuta zina followers 10, 2, 3, 4. Maana yake unajua hiyo ni timu imekaa chini, wana create account afu wanaingiza vijana. Kosa sijajua ni nani, ni watu wasiojulikana.
Na mmejuaje sasa kama wametumwa kama hujajua ni
Research yako
Kwa sababu gani?
watu?
Research yangu mtu anakuja kuataki, si anakuja na kitu ambacho kiko complete, anakuja na account ambayo imekamilika.
ina picha.
Lakini ina picha kila kitu, lakini zile account nyingi zinamtukana Rayvanny.
Sasa umejuaje kama wamelipwa?
Kwa nini sasa jana nimetoka kuongea, jana wameingia kazini?
Vipi kama wanafanya kwa mapenzi yao?
Tuache mapenzi yao yaendelee kweli.
Ni athari zipi ambazo Rayvanny anakutana nazo mara baada ya hao watu wanaolipwa kumtukana kwenye mitandao ya kijamii?
Rayvanny hapati hasara yoyote.
Hakuna athari ambazo anakutana nazo.
Hapana.
Kimuziki ashuki, namba zinaongezeka.
Rayvanny ashuki kimuziki, ndio maana hata jana Rayvanny YouTube ilikuwa ni juzi use nimetoka, yeye ndo kashika YouTube namba 1.
Okay.
Yeah.
Kwenye nini?
Kwenye kila kitu. Sina leta simu yako nimuonyeshe.
Kashika YouTube namba moja kivipi?
Leta
Sijaelewa.
Mzava umejipanga leo. Mpeni simu jamani. Mimi huwa napenda mambo ya fact.
mimi kila ushahidi ninao. Dogo fungua na nini?
Mimi napenda sana mambo ya fact. Kashika YouTube namba 1 kivipi?
Si huyu hapa aingie aone.
Yaani kibao chake kile cha
Kwa mwezi unajua YouTube zinaenda kwa mwezi. Kuna mwezi anashika mtu hizi, unaona hizo chat? Ziko hapo, tuangalie.
Tuangalie chat za YouTube.
No, so hapa. Ingia hapa.
Mzee umekuja na macho 6.
Hapana, hii simu sio yangu.
Watu wana matatu.
So.
Wewe ushafika kwenye macho 6.
Ni simu ya dogo. Ingia kwenye account pale.
Leo tutauona kweli.
Hiyo sio simu yangu bana.
Leo tutauona kweli.
Macho masita.
Simu ina macho 6.
Unaona?
Kwenye wimbo gani sasa ambao Rayvanny ameshika namba 1?
No, sio kwenye wimbo.
Ni nini?
Watu wanakusanya data kila mwezi. Kuna mwezi anashika Diamond na toka aanze kushika Diamond ile, yani Diamond akishika leo ni wa pili. Yani hiyo miezi kila miezi akitoka Diamond anaingia gari, lakini mwezi huu amekuwa leo wa kwanza.
Kakanyaga kote.
So kanyaga kote bro. Na hapo sasa hapo sasa hivi katikati boss hajatoa kazi yoyote, lakini bado yuko pale.
Rayvanny hajatoa kazi vipi wakati juzi tukatoa goma lake? Sikatoa kama ngoma tatu hapa kati. Sasa hajatoa kazi vipi?
Sasa
Wewe Mzava vipi bwana?
Afu Mzava jiheshimu Mzava bwana.
Wewe. Rayvanny sikatoa ngoma lake la mikeka lile.
Mkeka baada ya mkeka kuna ngoma gani tena katoa?
Katoa freestyle.
Sasa jamani kweli.
Sasa ni nini? Si ya kwake au ya nani?
So
Bado unakusanya data, ingia next level hapo itakuwepo.
mimi nilikuwa najuaga ERIC MZAVA ni video director tu.
Umeiona tayari, ilete hiyo.
Sema naona kuna kazi nyingine unaifanya. Wamekuongeza mshahara.
Hapana. Mimi ni director. Sasa Yesu nimetaka leo tuongelee katika nyanja hii. Hamtaki masuala ya director. Kwa sababu nimekuja hapo naona nyinyi mmeng'ang'ania simu hii na mimi nataka nidili.
Kweli kweli Mauki, mimi nilikuwa najua. Sema napenda uzalendo wako na
Unaona? Hii ni nini? Wewe pitia hapa usome mwenyewe. Soma hapa. Nataka usome hapa. Ingekuwa kuna kamera hapa watu waone. Soma juu hapo.
Wasanii wenye monthly audience kubwa YouTube Music.
Mei 2026. Rayvanny wa kwanza milioni 31, Diamond wa pili milioni 9.4.
Mpaka hapo sasa hivi Rayvanny sasa hapo sana.
Wampishana parefu.
31 to 9.4.
Sasa hii bro. Sio hata ni
Au kombe la dunia. Au waka waka oh, waka so waka waka oh.
nacheka mimi. Sisi tunawapiga kiminyio ambacho ni kirefu bro. Kiminyio cha next level ni kikubwa sana.
Kwa vigezo hivi ndio unadiriki.
So wewe sasa hicho vigezo ni wewe.
Wewe ndio unasema.
Hichi kigezo nimekutolea mfano tu, huu ni mfano. Nikianza kutoa mimi sijaanza kwanza kuongea kama mkongo kutoa vitu vya Ray. Mimi najua vitu vingi vya Ray kama wewe mwenyewe sema na mabitia na nini vyote navijua.
Ndio.
Lakini sasa mimi nakupa vitu ambavyo vidogo vidogo wewe ufuatilii. Wewe ulikuwa hata mimi tumetoka kuongea kitu kimoja hapo. Wewe ulisema wewe Rayvanny ametoa msanii gani amehiti? Nimekupa sasa hivi hapo wewe majibu unao mpaka sasa umekaa kimya.
Alafu hizo namba.
Kwa nini maana yake wewe hutaki kusifia kitu cha Next Level? Sema kwanza kusilavu na wasanii wako namba moja, sio namba moja.
Si tulisema tutarudi, ngoja, si tulisema tutarudi.
Sema kwanza. Tumalize kwanza
Tutarudi hapo. Tutarudi hapo. Tuendelee kwanza.
tumalize sasa mjadala.
Tuendelee kwanza kwenye huu mtanange wa kuwa namba 1, namba 2, namba 3. Rayvanny peke yake.
Tutasahau ya kusilavu kwanza hii.
Kwa hiyo Rayvanny ukikaa naye yeye anakuambia nini kuhusiana na ambao mnahisi wanatuma kuja kumtukana yeye?
Hapana, yesa mimi sijawahi kukaa na Rayvanny. Mimi mwenyewe bro, mimi najua masuala ya mitandao. Nina miaka kama 20 nipo kwenye masuala ya entertainment. Najua kufuatilia kitu, najua huyu anaongea hichi, huyu anaongea nini, hicho anaongea. Hata sijakaa na Rayvanny. Ili sisi nimefanya mimi mwenyewe tungajua tu hawa wanamtaki Ray ni watu 1 2, watu 1 2 3. Sasa sijajua ni watu gani. Mimi najua tunaona tunatafuta kuambia tu hapa ni watu wasiojulikana. Lakini sasa Rayvanny ni kitu kikubwa ambacho hata ukitumia nguvu kumshusha ni uongo.
Unahisi wanamhofia Rayvanny labda
Wanamhofia, yes. Hapo umekuja sempasi.
wanamhofia kitu gani?
Yes. Wanamhofia kwa sababu yeye ana talent kubwa sana. Kwa sababu bro, mimi nakumbuka tulikuwa kwa studio. Nakumbuka kama 2015 Kenya.
Kenya.
Wakawa wanafanya rekodi zao studio. Wameingia wasanii wengi, wameingia wasanii wengi. Lea akaingia. Kipindi hicho Jason Derulo ndio alikuwa ameitwa pale. Lea akaingia kati ya vocal, baadaye akatoka nje. Jason Derulo akaingia ndani. Kufika ndani, Jason Derulo kusikia tu vocal, akawa anatafuta huyo jamaa alitia vocal ni nani?
Mzava, una clip ya video ya hiyo Coke Studio?
Mimi ninayo. Mimi paka ninao picha, so clip. Mimi paka picha.
Unajua Mzava, unajua tunakubaliana kwenye namba.
Yaani kila kitu mimi ushahidi ninao.
Ehe, ikaweje baada ya hapo?
Jason Derulo kufika ndani. Sasa unajua yule jamaa si star, wanaimba wasanii wengine, afu wengine wanatakiwa mtoke nje. Afu baadaye anakuja sasa anasikia kilichoimba mule ndani, anaanza ku arrange. Huyu abaki, huyu atoke. Lakini sisi katika timu nzima sisi ndo tuliitwa ndani. Na tukakaa naye pale ndani, waka arrange na Rayvanny.
Mkakaa naye pale.
Baada ya ku arrange na Rayvanny hapo, wakapanga paka nini kukutana Marekani. Wakaenda na Marekani wakakutana tena. Maana yake kwenda Lake International bro sio kitu kidogo. Kwa hiyo hicho kitu hicho watu wengi wana nini?
Kwa hiyo kwa maelezo haya ni kwamba Rayvanny mwanzoni kabisa mwa career yake kuna watu walimkunjulia hizo njia za international. Yaani kuna watu walikuwa washaanza kumfungulia.
Maana yake ana sound international. Ndio maana kwa sababu pale waliimba watu wengi. Yaani hiyo jamaa point yangu nazungumzia nini? Pale ni East Africa, waliimba watu wengi. Jason Derulo akaingia ndani. Yaani nisingia hata uongo. Alipoingia ndani, mule ndani ukiingia jamaa ni studio kwa studio. Ukiingia sisi tunatoka wote nje, afu jamaa ana nini? Anaanza kusikia zile vocal ametia kwenye ile beat kwa sababu naye anatakiwa aimbe. Lakini walipanguliwa wote akabaki Rayvanny.
Hivi unakumbuka wasanii hata watatu ambao waliimba?
Walipanguliwa wote aliimba Ray. Sasa siwezi kuwataja, na wajua wote lakini siwezi kuwataja.
Watatu hata kama ni wa Kenya ni nini?
Hapana. Na wajua wote lakini siwezi kuwataja. Sasa tunaanza kummention eti msanii alikuwa huyo, lakini hii story ambayo alikuwa pale pale kwa studio wote wanajua. Sisi tulikuwa tumechill nje na hata kutaka ushahidi mimi ninao kwenye simu wakati tuko studio.
Mlivyokuwa WCB, Rayvanny pia alikuwa anatukana mitandaoni.
Wapi?
Mlivyokuwa hamjatoka Wasafi.
Kutukana kwa msanii, kutukana nishakuelewa tayari.
Elewa swala. Ehe, wakati mpo WCB alikuwa watu hao walikuwa wanatumwa walikuwa wanamwataki hivyo au wameanza kumwataki baada ya kutoka Wasafi?
Ni baada ya kutoka Wasafi.
Una uhakika alipokuwa WCB alikuwa watu hawamtaki?
Yes, walikuwa hawamtaki. Ni baada ya kutoka Wasafi.
Kwa shida ni kutoka Wasafi au shida ni yeye kufanya kazi peke yake?
Sifahamu. Hiyo sasa kutoka Wasafi ni hiyo, unajua nini? Narudi pale pale.
Au sirudi? Tuendelee huku.
Hii hapo yani issue inakaa hivi nini nani lichi? Watu kuna kitu wamekiona kwa Ray.
Watu kina nani? Mashabiki kwenye account fake ambacho
Watu wasiojulikana. Na ndio maana kuna media zingine zinakaa zinasema eti Rayvanny kajitengenezea cover ya FIFA.
Hivi mtu presenter kama kweli nyewe ni mapresenter, mimi siwezi kuwasema vibaya, lakini huwezi kukaa eti Rayvanny kwa sababu bro,
Tofautisha mapresenter na wachambuzi Mzava, usituharibie karia.
sasa huyo mtu ulimuona ni presenter, sio mchambuzi.
Kama ni wachambuzi sema wachambuzi. Ni nani huyo?
Siwezi mtaja jina, unasikia?
Mtaje.
Siwezi mtaja jina, wewe fuatilia, utamjua. Kitu ambacho wewe Rich najua unashafanya matangazo, unafanya matangazo kila siku. Ukienda kushuti tangazo, hata ukiapia tu pembeni lazima upewe mkaratasi usaini.
Sure.
Kwa hiyo maana yake Rayvanny kujitengenezea cover, maana yake ana kesi na FIFA. Kwa sababu FIFA anatakiwa wamshtaki Ray.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyo jamaa naye pia huenda amelipwa ili apotoshe kwamba sio kweli.
Sasa sijajua kwa sababu, lakini kitendo cha kwenda kuongea redioni ni upotoshaji, hiyo kitu sio kizuri. Unajua Ray ni msanii wa Tanzania, ameenda kombe la dunia. Kama ameenda atakiwa tu sukume wote. Sasa isiwe eti jamaa kajitengeneza makava. Sasa inakuwa sasa hiyo ni chuki ya live.
By the way, sasa hivi ukipita mitandaoni sasa hivi Mzava, moja ya story ambayo nilitegemea ingekuwa kubwa big time, which is sisi kama East Africa tumekuwa tukiiongelea kwa sababu sisi hatunaga iana.
Ndio.
Sisi ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Ndio. Ndio.
Tuko proud big time na steps za Rayvanny.
Wewe unaongea kwa sababu hutaki kufurahisha bosi.
Hakuna ambao wanaongea fresh boss.
I say
Kumbe watu wanafanya hivyo.
Twende, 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 twende.
Ndio wanafanya hivyo kumbe.
Twende.
So case sasa, nilitegemea big story ingekuwa ni ya Rayvanny leo kuperform pale Toronto, kwa sababu it's not easy, ni jambo zito big time yani.
Toronto.
Unajua hizo ni mitikasi ambazo tumekuwa tukizihitaji sana kuona sanaa yetu pia inakuwa represented kule.
Ndio.
Sasa mitandaoni ukipita huko watu wanachambana sana, hatuoni hiyo, sijaona hiyo by the way, hiyo big story ya Rayvanny step ya kama hiyo.
Ndio. Bado. Ndio.
Zaidi ya sisi tu.
Unadhani kwa maoni yako wewe ukiwa kama mdau wa sanaa, unadhani kitu gani ambako inabidi tuibadilishe kwenye mitandao yetu, au inabidi tuendeje ifike hatua watu wawe wana uwezo wa kuthamini big issues kama hizi hapa hizi, kwa sababu ukipita huko watu wanachambana sana big time.
Ndio maana nakwambia. Yeah. Unakwambia Rich, nakwambia pale pale. Kuna watu hapa Tanzania wana wivu. Hawataki mtu afike sehemu fulani. Kwa wale watu wakiona mtu anafika sehemu fulani, wanatumia kikundi fulani kumtaka kumdidimiza mtu fulani. Kumbe sisi ni Tanzania nzima tu kama wa Nigeria. Watu wanaweza kuwa na bifu, lakini wanakutokea kwa muda wa kazi wanafanya kazi. Lakini sisi muda wa kazi tuna chuki, chuki inakuwa ni iko live. Hata mwenyewe ni presenter, najua kuna vitu vingi unavipitia, hauwezi kuvisema hapa.
Sasa mimi mwenzio nimekaa hapa, mnajua nawaza nini Rich?
Maliza kwanza maelezo yako.
Unaona? Kwa hiyo kwa mtu kama Rayvanny, kitu ambacho watu kwanza wengi walikuwa hawajui kama ipo kombe la dunia. Na wengi walikuwa na yo kaitwa na Nola kweli. Haya, umeitwa na Nola ndio mwenye kombe la dunia. Au nafikiri zile show za da, oh, mwanangu njoo perform.
FIFA.
Hapana. Ile ni taasisi FIFA. Wale huwezi kwenda tu pale kama mweu tu ukapanda stejini. Ukiapia tu pale stage kwao kama huna chochote, maana yake unaweza kufungulia mashtaka kufanyisha show bure. Kwa hiyo ukimwona leo iko pale, leo ataperform.
Nzuri sana hii. Napenda maelezo haya.
Ni muda ni kwenye countdown kwa sababu World Cup inaanza kesho. Nimeona kwenye ratiba leo ana perform tarehe 10 leo.
Leo anaperform leo, lakini itakuwa kama kwenye saa 8 usiku hivi kwa sababu muda tunatofautiana.
Sure. Kwa manake nyinyi kama Next Level mmependeza labda na muitikio wa watu ambao mlitegemea mna push.
Sisi tumependezwa hizi account fake ziendelee kulindima. Lakini sisi tumependezwa na Afrika na East Africa kwa ujumla na nchi zingine wamependezwa Rayvanny kuwa pale Canada leo kuperform. Hao wengine wanaongea ni wavimba macho wa Tanzania, tunawajua watu.
Support ya wadau wa sanaa baada ya kuona tukio kama hilo hapo hilo, wanazungumza na nyie vitu gani sasa? Ni baada ya kuona jambo kama hilo, kwa sababu ikishatokea kama hivyo lazima watu watokee wajue pia waanze mawazo maybe bwana, no ma unajua zile simu ziite. Mnapokea hiyo feedback kutoka kwa watu ambao wapo wanapush hii sanaa pia, au wamekula buyu?
Mawazo lakini tunayaona. Mawazo ya mitandaoni, kwa sababu mawazo sasa hivi Tanzania mtu akwambii kwenye simu anaingia moja kwa moja direct mtandaoni tu. Lakini mimi nimeona feedback kubwa ni ya watu wamempongeza Ray kwa stage aliyopiga, kwa sababu ile ni big kwake, na pia sio big kwake, pia ni big kwa Next Level. Kwa kama kuna mtu mwingine anasema labda Ray kaitwa pale nini, yani maneno tu wachukulie watu kama ni maneno ya mtandaoni, ni upotoshaji. Yani pale kama mimi wasisikilize, yani wanasemaje, kama labda mtu labda umekosea kwenye kampuni nini nini nini, yani haya anaongea watu huko.
Yeah.
Ni vitu vyote ni upotoshaji.
Sasa kwa sasa wewe nyinyi Next Level ambao mnaojua ukweli, jana kama sio juzi, lakini hivi karibuni nimemwona Davido akisema kwamba show yake moja anayo perform ni kama dola 600,000 kwenye milioni na kitu huko katikati huko.
Ukweli wote tunaujua Next Level.
Bilioni na kitu.
Yes.
Rayvanny kalipwa shilingi ngapi?
Katika performance kubwa kama hii ya kidunia FIFA.
Sasa unajua mimi ni kiongozi wa Next Level. Kuna stage yangu nipo. Kuna mtu anaitwa Doni. Doni, si unamjua yule Rashidoni? Rashidoni Producer naye ana yeye sasa hicho kitengo chake sana sana ndio hicho sasa.
Rashidoni si yule producer?
Hicho ulichojiingiza umeingiza kwa Doni hapo. Kwa maana yake sasa hapo nitakiwa sasa nyie mumcheki Doni naye aje sasa kuongelea sasa kuhusu issue ya pesa, malipo ya Rayvanny.
Yeah. Na amesafiri na timu ya watu wangapi kutoka Tanzania? Achana na malipo, timu kwa maana
Timu kaondoka na watu kama watatu kwa sababu visa hata mimi nilikuwa natakiwa niondoke, lakini issue ya visa ndio ilikuwa zinasumbua. Kwa sababu unajua visa za Canada, yani visa za Canada kuzipata ni issue. Kwa hiyo ameondoka na watu kama watatu.
Watu watatu.
Yes.
Unahisi kwa usafiri ambao kwa namna ambavyo Rayvanny ameondoka inaweza ikaleta changamoto yote kwenye performance yake, kwa sababu kuna namna mnaweza mkaandaa show lakini mazingira ya safari yakaathiri kile ambacho mlitamani kwenda kukideliver, kwa sababu hii ni show ambayo ni world class kabisa.
Hapana, kwa sababu show hakuna kitu chochote watu waliondoka nao wote ni majiant, wanajua ku arrange show, wanajua kupangilia show, na pia ile show ile sio show unahisi kama ni show tu, unahisi kama hizo show za Tanzania tu unaenda kuperform, no. Ni show ambayo iko arrangement, kila kitu kimepangwa.
Si ndio? Bana, Rayvanny ana perform leo baadaye baadaye hivi, na uzuri sisi kama World Cup Kitaa pia tuna jambo letu, tutakuwa tunapita mitaani huko tukiangalia show za Rayvanny na kuenjoy msimu huu wa World Cup. Tunapendezwa na utaratibu ambao uko na tunatua zetu Mbagala pale za KM kwa ajili ya kuja kuenjoy World Cup vizuri kabisa. Tutamshuhudia na Rayvanny huko, tutakuwa tukiona highlights zake, tutakuwa tukienjoy naye big time.
Of course. Sasa hili ni tukio kubwa zaidi la mwaka la kombe la dunia, na big shout out kwa Premier Bet Tanzania ambao wao wameleta vibe kubwa kabisa la ufunguzi wa msimu wa kombe la dunia 2026 kwetu sisi hapa East Africa TV, East Africa Radio, na shangwe lote litahamia katika viwanja vya Mbagala Zakhem Alhamisi kuanzia, of course ni June 11, 2026. Timu nzima ya East Africa Radio na East Africa TV itakuwa hapo kuhakikisha tunakuachia kumbukumbu muhimu zaidi za msimu wa kombe la dunia 2026. Shughuli nzima itaanza saa 8 mchana mpaka saa usiku mno, by the way, kwa sababu tutatazama mechi ya ufunguzi wa kombe la dunia 2026 kati ya Mexico dhidi ya Afrika Kusini kwenye big screen kwa pamoja, lakini pia zawadi kemkem zitakuwa zinatolewa kwa ajili yako wewe ambaye utakuwa umefika eneo la tukio kujumuika na sisi pale Mbagala Zakhem. Sisi tumeshaitika, sasa hivi ni zamu yako kuitika World Cup Kitaa 2026, soka linatuita. Nilikuwa nasemaje Richie? Wakati Rayvanny yuko pale WCB kulikuwa hamna hizi account fake. Kulikuwa hamna watu ambao wanamtukana, wanamshambulia ama wanamdogosha kwa namna hiyo ambayo tumeona. Vibana, eh? Unataka kusema wanahusika na WCB ambao wanatengeneza hizi account fake, WCB label?
Sijamention mtu yoyote, nimesema ni watu wasiojulikana.
Watu wasiojulikana ndo kina nani Mzava?
Sasa unajuagi? Si unajua Tanzania watu wasiojulikana.
Wewe unawajuaje? Yaani watu hawajulikani, wewe unawajuaje?
Kwa nini watu wakioga anatekaga unajuaga na wateka? Si watu wasiojulikana ndio vile vile tu, watu wasiojulikana tu. Hata
Unahisi kwa nini alivyotoka kule ndo zimetokea hizi? Kwa sababu alivyokuwa kule zilikuwa hamna kabisa.
tunaona tunarudi pale pale nakwambia.
Au mlivyoanza kujisimamia wenyewe mmekosa ulinzi wa kujiguard vizuri hadi watu wanaingia kwenye territory.
Yaani sio ulinzi, yani sio, hapana, Lei, yani katika mtu mwenye ulinzi hapa Tanzania wa kwanza ni Lei. Kwa sababu Lei, mimi narudi tena pale pale Lichi, hakuna mtu ambao wa kumtigisa Lei kwenye engo yoyote.
Okay.
Lei imekamilika kila idara.
Mpaka ulinzi.
Ni je,
Yaani kuanzia kwenye mashairi, kwenye nini, kwenye nini.
shuleni, ukiwa shuleni wanaulizaga, je, ni wasanii wenzake? Je, ni wadau wa sanaa? Je, ni watangazaji?
Unataka unichome.
Je, ni waigizaji?
Twende tena bado.
Wachambuzi?
Haya sasa.
Mashabiki.
Hapo.
Ni kina nani?
Hapo ni watu wasiojulikana, umesahau kuandika mwishoni. Halo, lazima tupate jibu sababu wewe unaona kitu unanipa swali ambalo lina majibu.
Sasa kama ulinzi amejikamilisha, kwa nini zinatokea hizi account fake na zinamuattack na tunaona?
Sasa unajua mti mwenye matunda lazima upigwe mawe mengi sana, ndio Lei.
Si ndio?
Anagongwa sana mawe, lakini sasa sisi tunapiga katika mifumo yoyote. Ndio maana tunarudi pale pale. Tumeongea nyuma. Mbona hatutaki kurudi kwenye kitu ambacho nimewapa cha kusilavu?
Sikiliza kwanza, professional. Hii beat mimi nimeipenda sana kakaangu. Nipe scratch kwanza. Maana naona kama na enjoy kuisikia sana. Professional yuko hapa, washikaji zangu wanasikiza sala hip hop ndo hili hapa, na hii ndo Planet Bongo yenyewe. Kama kuna nyingine photocopy, hii inaendesha na wanaojulikana.
Leo kazi ipo.
Planet Bongo.
Kazi ipo.
Anaitwa Professional DJ Dea, ladies and gentlemen, brothers and sisters, Planet Bongo ndo hii hapa. Mzava. Sasa Mimi nataka sasa turudi pale kwa Kuslav unapopataka wewe. Ehe, ulikuwa unasema Kuslav anataka nini?
Tulifanya mashindano ya Kuslavu na wasanii na upcoming waliotoka, kwa sababu upcoming wote waliotoka Tanzania.
Upcoming.
Tumekaa wote hapa kama kamati ya East Africa, akiwa Lichi, akiwa Dali, akiwa Bro. Naomba Bro ataje namba za Kuslavu na wasanii wengine. Nani namba moja sasa hivi?
Sasa Kuslav katoa EP.
Sasa wengine hawajatoa ni hapana, hapana, no, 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 no.
Huwezi kushindanisha na vijana ambao wametoa ngoma moja moja.
Hapo sasa unataka utetee.
Kuslav katoa EP.
Hapo unataka utetee.
Mario msanii wake ndo kwanza ana vibao viwili.
Haya, poa. Chukua vibao viwili hivyo hivyo vya Kuslavu, viwili tu.
Nichague mimi?
Viwili.
Sasa hapo
Nichague mimi?
Sasa hiyo ni vita, lakini mpaka sasa hivi maana Kuslavu kashinda eti. Kuslavu ana milioni 10 na ngapi?
Yeye ana EP.
16 na 800,000 na kitu.
Ana EP yeye anashinda.
Na yule msanii mwingine ana ngapi?
Sasa yule kwa ngoma mbili au kwa EP?
Zote, ngoma zote tu. Sana ngoma sana YouTube, ana account ya YouTube. Kwa sababu yeye ameweza kutoka kabla ya nani?
Hiyo ana ngoma moja.
Kabla ya Kusi.
Msanii wa Mario.
Wasanii mimi sijataja msanii wa nani. Wasanii wote hao.
Stani, yule ni Stani ambaye nimemtazama.
Mwanangu sasa hivi, yani kitu ambacho unatakiwa ujue. Ukihisi kama mtu anasema kuna mtu eti oh, hizi account fake zinaanza kusema eti leo anashuka. Wanakosea. Katoa msanii juzi na nimekuonyesha namba za msanii wake. Kwa hiyo maana yake mtu anashuka au anapanda.
Kwa Mzava, haupendezwi na kauli za watu wa mitandao ambao wamesema wasiojulikana, wanatumwa na watu wasiojulikana?
Sasa hivi unasikia bro, Yes.
Nisikize vizuri. Haupendezwi na kauli zao za kusema kwamba Rayvanny ameshuka?
Ndio.
Kwa sababu wewe ukiangalia umuone Rayvanny akiwa ameshuka.
Ameshuka wapi? Ametoa juzi msanii, ametoa juzi msanii. Nimekwambia nipe upcoming wote aliotoka, ameshinda Kuslavu, mmekosa. Tumeangalia wote mtandaoni, nimeona Kuslavu kashinda.
Unadhani sasa kwa nini wanasema ameshuka?
Sasa ndio tunarudi pale pale.
Kwamba
Kuna watu wanalipwa, sasa nyinyi mapresenter, wachambuzi sasa hivi kuna watu wanalipwa, mtaka tu kumuongelea tu mtu, unajua neno linaumba. Unaona kuna watu wanalipwa, wanaenda kuongea vitu. Mtu kashuka ametoa tu msanii juzi.
kwa ambao wanawalipa ndo hawajulikani.
Sasa hawa hawajuli.
Ila wanaotukana wanajulikana.
Kuna wengine kabisa, kuna mwingine mtu ana, ndio maana nimekutolea mfano. Mtu anakwenda kusema eti Leka kajitengenezea cover.
Rudi kwanza hapo. Kwa ambao wanawalipa ndo wao wasiojulikana. Ambao wanafanya hiyo kazi ndo wanajulikana.
Kana yeye.
Si ndivyo?
Ndio.
Nitajia ambao wamelipwa kwa ajili ya kumchafua Rayvanny kuonyesha kwamba ameshuka kimuziki.
Sishatoka kutaja hapo.
Hujataja?
Watu wasiojulikana.
Wasiojulikana ndo ambao wanatoa pesa ili
Si ndio wanaolipa
Wewe
Rayvanny atukanwe.
wao.
unataka kuniingiza sehemu, lakini sasa sikiza Lichi.
Kwa nini unawaogopa wakati wao wanacheza na kibarua chenu?
Siwezi mimi, unajua nini? Mimi nishasema tayari, nishasema nikiwa naongea hivi hata anaonisikia anajua kama namuongelea nani.
Manake ni uongo basi. Wanangu wako Mtwara, wako Mbeya, shia tusikize Dar es Salaam sisi.
Siwezi kumtaja mtu jina, ndio maana nimekutolea mfano hivi. Nimekwambia hivi. Watu unaona kama nyinyi ma presenter. Baba na watu wengine wanasema sio wachambuzi. Unakuta yule dogo mmoja yule Emolo, yule anaitwa nani? Yule Emolo. Kuna dogo Emolo anaitwa nani yule? Yule Emolo.
Mr. Pimbi.
Huyo.
Mr. Pimbi.
Emolo ni mtu mfupi.
Emolo ni watu wa Kongo wale wafupi.
Mr. Pimbi anaitwa yule.
Emolo.
Kasemaje? Kasemaje Mr.
Sisi Kigoma tunasemaga ni wale madogo wanatoka mapolini, wanatoka misituni.
Ni anasemaje?
Ndio.
Yule dogo yule. Unakuta dogo kama yule pale, unakuta najua.
Afu yule ni mkubwa ujue yule.
Kakuzidi yule umri.
Yule ndo hata hajanizidi sana. Sasa mimi tumekuwa naye mtaa mmoja, namjua vizuri.
Yeye anatokea Kigoma.
Kigoma.
Amefanyaje? Amefanyaje yule?
Na unakuta mtu kama yule. Kuna vitu anaongea mtandaoni ukiona kabisa. Haya. Anaongea 1 2 3 1 2 3 anasema yana fact. Lakini sasa huwezi eti mtu leo unatoka unaenda kwenye account ya mtu unatafuta vitu vya 92 unakuja kuviposti leo. Maana yake wewe unalipwa hizo 30,000 zako 50,000 ili kukiza mahitaji yako na familia yako, unakuja kumsema mtu. Unaona, ndio maana nasema
Kwa Mr. Pimbi huwa analipwa na watu amtukane Rayvanny.
sijamtaja mimi Mr. Pimbi huyu.
Mbona anakuwa namuona anamtetea?
Tunarudi pale pale. Yaani leo utanitajia, nakwambia. Umeniambia wasiojulikana ndo wanatoa pesa kuendesha mchongo ili wamtukane Rayvanny mitandaoni.
Si ndio nishakunyoshea Lichi?
Nataka tudili na wale, kwa sababu tukiwapata ambao wanatukana watu mitandaoni ndo tutapata ambao wanawalipaga hao watu. Yaani mimi ukinitajia tu majina mawili kwamba fulani anamtukana Rayvanny, huyo nitamtafuta aniambie anatumwaga na nani.
Nimekutolea mfano. Nyie mapresenter, unaona sasa hivi wewe fanya research katika nyie mapresenter, nyie kwanza nyie. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaongea kitu anajifanya kama anataka kumsifia Ray, kumbe anataka kumdidimiza.
Unajua nini kama Sasa siwezi kuwataja.
Kina nani hao? Kwa nini huwezi kuwataja?
Siwezi mtaja mtu jina lake hapa. So sasa ni kesi, siwezi taja mtu hapa.
Unawaogopa? Unawaogopa?
Siwezi taja mtu jina.
Sasa si una uhakika kwamba wanatumwa kwa ajili ya kumtukana Rayvanny?
Ndio maana mimi nishakupa wewe sasa wewe. Kama wewe sasa hivi ushajua kama yani unatakiwa ujue kama Rayvanny ni msanii mkubwa.
Sasa mimi sasa sio mwanasheria wa Rayvanny kwamba naweza kutafuta hiyo.
Na ndio maana
Wewe inabidi ndio uniambie, ushajua kwamba kuna watu wanatukanwa.
sasa unajua mimi nakwambiaje? Kije nikwambie sasa.
Ehe.
Watu Ray sasa nakwambia sasa. Rayvanny sasa mimi nakujibu ni general. Rayvanny ni msanii mkubwa ambao ni kwenye big 1, big 3 yao Rayvanny namba 1, namba 2, namba 3.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Rayvanny ni kitu kikubwa ambacho hakiwezekani kiki. Hata watume washikaji zako au mapresenter wenzenu.
Sawa. Rayvanny ni msanii mkubwa inajulikana. Wanaomtukana mitandaoni Rayvanny ni kina nani?
Nishakuelekeza mbona?
Hujanitajia.
Nimekwambia akaunti zinaingia pale zina followers 10. Utamjua ni nani?
Sasa kwa nini umesema ni mapresenter wakati uliwajui?
Na mapresenter wapo wengi. Ndio maana nakutolea mfano sasa.
Presenter nani huyo? Nitajie presenter mwenye followers 10 huyo.
Siwezi kutajia jina na kutolea mfano sasa. Ndio maana nakwambia kuna mtu kama sasa hivi Rich uko kwenye kipindi kama hichi, unaweza kusema Rayvanny kaenda FIFA, katengeneza cover la mchongo. Wewe una maisha.
Ni nani huyo akasema hivyo?
Sasa si mtu anaongea, si ndio unaona wewe, si vitu viko mtandaoni utaona.
Sasa wewe kama unajua kabisa kuna watu ambao wametumwa kumtukana Rayvanny na umemwona huyo mmoja kajitokeza, kwa nini usimfuate huyo ili mjue ametumwa na nani, mjue mnaanzia wapi?
So tunajua.
Akumbe mnajua anatumwa na nani.
Kumbe watu wasiojulikana mnawajua.
Tunajua, sijaelewa sasa, sijamaanisha tunajua huyo mtu. Kama tunajua wanamtukana na Rayvanny.
Sema it seems like hii kitu mmecatch familia nzima ya Next Level, kwa sababu nimeona post ya mke wa Rayvanny ama mzazi mwenzake Fahyvanny ka post picha ya baby wake Rayvanny, kaandika "Congratulations my hero Chui, zisikukatishe kelele, I mean zisikutishe kelele za watu, maana hata wao wanatamani wangeitwa kufagia uwanja tu." Afu akacheka, afu akasema bwana bwana, wakijua mengine itakuwaje, media uchwara wanaumwa vijipu uchungu.
Kumbe ni kweli eh?
Hii kweli.
By the way, kama kuna mtangazaji amezungumza hivyo, hii niseme tu kama
Bora useme.
kusaidiana, kuna kauli nyingine ni za kishamba. Unajua huwezi kufikia hatua unakuwa mshamba katika level ambayo unaona kabisa kiwanda kinakwenda kufanikiwa, alafu unakuwa unaleta uchawa katika mazingira kama haya. Yani kama kuna mtangazaji kafanya hivyo, ushamba, yani huo ushamba alafu big time yani. Angekuwa mchambuzi tu. Yani kuanzia leo ningemshauri angefungua online TV chake akawa mchambuzi.
Hiyo kweli. Na hizi redio zingine, kuna redio zingine mimi hata mimi kama unavyosema wengine tu wachambuzi. Wengine kuna unajua sijui msimasomaga huko shule mashuleni kwenu. Kuna wengine sasa kuna mwingine Mungu kwamba kama Rich, Mungu kwamba kipawa ni ana control scenario. Kuna wengine unaona kama ni wachambuzi, yani kama wamekuwa kama ni wambea sijui. Wanaongea, anaweza unajua kipindi cha Bongo Flava unakuta mtu anaongea taarabu tena. Unakuwa unachanganyikiwa sasa hichi kipindi cha Bongo Flava. Yani mpaka unakuwa
Lakini taarabu na si Bongo Flava. Kali na ubaya gani?
Sasa kuna vipindi, hichi kipindi cha nini? Yaani masa unauliza vitu vya taarabu kwenye hii kipindi hichi cha
Unajua kuna taarabu na umbea. Unajua jaribu kutofautisha hivyo vitu viwili.
Anamaanisha umbea mwanangu.
umbea basi. Yaani kuliendaga kipindi hichi mimi naweza kuuliza vitu vya umbea. Yeah.
So case anything ambao unadhani kwa sasa hivi Next Level mmejipangaje by the way? Which is natamani umesema hutaki kujibu kuhusiana na mambo ya uongozi, lakini nilitegemea kama umeweza kuongea front kuja kuzungumza vitu vingine ambavyo unahisi hampendezi kuhusu Rayvanny, basi na vitu ambavyo pia watu hawapendezi kuhusu Next Level ungekuja kutujibu, ungekuwa make sense big time.
Sasa si ndio mimi kuna stage Rich.
Kwa stage ya kupambana na watu unaweza.
Mimi kama mtu yoyote ambaye anamwataki Ray, yani niko vizuri.
Unapambana naye.
Hata ukiwa wewe utataka kugeuka.
Hivi.
Na anaye next level, maana hapo ni Ray peke yake.
Kwa hiyo
Anaye attack next level yote kwa ujumla, huyo upambane naye.
Wote, yani mtu wote anakigusa next level. Ukimgusa Ray ndio umegusa next level.
hivi Nasibu alikufukuza kazi kwa sababu gani? Kwa sababu Rayvanny ndo alikuja kukuchukua ndo mkaanza kufanya kazi yote, ambapo Diamond alikufukuza kazi kwake, alikuwa hataki tena ufanye kazi naye wewe. Rayvanny akakucheki tena mkaanza kufanya kazi. Nataka nijue scenario ya Rayvanny alivyokuchukua, kwa sababu at that time Rayvanny bado alikuwa yuko WCB na management yake ni wale wale kina Diamond, kina Babu Tale, which is kama wao ndo walikataa wewe ufanye kazi na Diamond, ilikuwaje wakakubali tena wewe ufanye kazi na Rayvanny ikiwa Rayvanny yuko chini yao tena?
Mshahara ulikuwa mdogo. Mimi niliacha kazi, sikufukuzwa kazi.
Mshahara kwa mdogo?
Yani ilikuwa sio issue ya mshahara, ilikuwa ni issue ya Yaani ilikuwa ni issue ya, nakumbuka tulikuwa tumetoka kufanya show za Wasafi Festival. Kwa malimbikizo ya pesa ilikuwa ni mengi, kwa hiyo nilikuwa naomba zile hela. Baadaye nikaona sasa sitaki kuna nini, nikaacha kazi mwenyewe, nikaanza kufanya biashara zangu ya kuuza viazi.
Kwa Rayvanny alikuwa ni unauza chips by the way.
Si ndio viazi?
Mbona una brand, ulikuwa unauza chips.
Si ndio viazi?
Lakini hata chips ni brand pia.
Ni chips.
Alikuwa anauza chips.
Bwana, jamani nimeongea sasa bwana, ningeongea nilitoka pale nikasema kuliko kusumbuana kwamba tu mshahara, bora nikauza zangu hivi viazi.
Kwa ulikuwa una hela kabisa, ukaona kilichobaki.
Hela nilikuwa nayo, lakini nilikuwa natafuta biashara ya kufanya.
Ulikuwa unauza chips Mzava. Kibanda chako cha chips kilikuwa Sinza.
Nilikuwa na vibanda vya chips vitatu Sinza.
Sema ulikuwa unauza chips, mbona brand unasema viazi?
Yaani mimi nilikuwa director na pia nikafungua biashara zangu ambazo nilikuwa nauzia wa director wenzangu ambao kwa location wapi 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 wapi.
Okay. Yeah. Chips.
Lakini baadaye Saleh akakaa, kwa sababu mimi na Lei akakaa akasema bana, mimi Mzava nitakuwa nakulipa mimi mshahara.
Kwa hiyo ina maana Rayvanny akiwa WCB alikuwa na hela nyingi kuliko Diamond.
Pale pale alikuwa ananipa mimi mshahara. Hiyo sifahamu mimi, lakini mimi alikuwa ananipa mshahara. Sasa akasema
Sasa ilikuwaje Diamond alishindwa kukulipa hela afu Rayvanny ameweza kukulipa hela nyingi kuliko anakulipa Diamond?
labda Diamond, hapana, hapana. Yaani mimi sio yaani kilichotokea ni nini? Lei sikukubaliana. Hata sasa hivi tunafanya kazi hapa soko kwenye terms za makubaliano. Alikuja tukaongea bana Mzava nitakuwa nakupa kiasi hichi, nikaona kweli kwa affordable afu kwa sababu kitu ambacho kinachoboa Rich, wewe una mfano unafanya kazi hapa, afu unakaa labda tuseme Chanika. Labda mtu anakupa kiasi fulani cha pesa, huna gari. Ukitumia tu unakuta mshahara wako tumesha kwenye nauli. Ukifika hapa hapa ofisini hamna chakula, unataka ujinunulie chakula. Kwa maana yake unajikuta wewe unafanya kazi ya kanisa.
Ulikuwa unalipa shilingi ngapi kwa Diamond?
Mpaka nikaongea na hiyo. Hiyo hapana. Hiyo siwezi kukwambia.
Alipata mshahara ambao Rayvanny alikuongezea aliuzunguka mara ngapi ulikuwa unaulipwa?
Mshahara ni aliuzunguka tu. Ni ule ule kidogo tu alipanda. Aliuzunguka. Siwezi kusema aliuzunguka nikaanza kuongea una
Na bosi wenu mlikuwa mnakutana naye hapo hapo?
Nani?
Diamond, sasa Diamond si ndio bosi wenu? Alikuwa anasema nini?
Sasa unajua mimi Diamond mimi bosi, yani kulipa kani mimi Diamond kulipana mimi pesa iliisha, ilikuwa kama 2018. Mimi kuanzia hapo nilikuwa na Lei tu, najua Lei ndo kila kitu. Yaani unajua Lei ni mimi kanitengeneza, kwa kila kitu ni Lei ndo kananifanyia mimi.
Yani swali ni kwamba mlikuwa mnakutana, alikuwa anasema nini?
Tunakutana.
Yani
Kwamba umeacha
Yaani
mkikutana alafu uko pale pale inakuwaje mlikuwa
kazi kwake afu upo na kijana wake tena.
ndio maana unaona mimi paka sana kupa saliti kitu kimoja, natakiwa ujue kitu kimoja.
Yaani umeacha kazi WCB umeajiriwa WCB.
Unaona mimi na kudirector yangu miaka yote nimefanya kazi ya sijafanya kazi ya Diamond kwanza music video, hata video ya msanii ambayo ni wa kwake yeye.
Si ulikuwa unashoot clip za kwenye show?
Sasa zile ni clip baadaye zilikatika. Yaani kutoka bana Mzava chukua video. Kwa maana yake baada ya mimi kuacha pale kazi, pale Wasafi, kwa sababu kipindi tulikuwa tumemaga Mbezi. Midomo inaweza kuongea eti oh Mzava kamdharau nani, kamdharau nani. Diamond naye akaenda kuambiwa akawa amekechi. Kwa hiyo Diamond akawa amenimaindigi.
Kwa waliwachomesha, waliwapigisha shoti.
Yaani kama anapiga shoti lipigisha shoti kama jamaa kama alisi kama wale. Lakini pia mimi kwangu mimi kwa mimi hata mimi jeni asili chochote.
Ngoja, shoti alipigisha nani? Alikaa juzi nani, Rich Mavoko.
Momo.
Momo.
Momo ndo alianza. Akasema kwamba nyinyi, ngoja, akasema kwamba nyinyi mlikuwa mnapiganishana shoti wenyewe, alikuwa hahusiki management.
Hasa si wafanya kazi. Hasa kawaida unaona Momo anaongea vile. Momo Muda
Ngoja kwanza taratibu Mzava. Akaja Mavoko akathibitisha kwamba kuna uwezekano shoti yake alipigishwa na Harmonize.
Ndio.
Wewe ulipigishwa na nani? Alikuwa ni nani?
Sasa Wasafi pale ambao unajua shoti pale zipo zinapigisha. Sio unajua tena maneno kupeka peka kwa bosi. Mzava kaondoka, oh kasema oh hawezi kukaa sehemu fulani, hawezi kufikia sehemu fulani. Yaani kuna vitu pale, kuna sehemu tulikuwa tumefikiaga, oh hatuwezi kufikia huku. Oh kwa zienda nyingi pale kwa sababu WCB Wasafi kipindi kile, kwa sababu mimi nilikuwa sifanyi kazi Wasafi TV. Mimi nilikuwa WCB Wasafi. Kwa kuna ofisi bana tulifikia kule. Mimi hata sijaongea vile, lakini kuna mtu alikuja tu kunipenyezea. Ah, mwanangu nasikia tu umeongea vitu 1 2 3 1 2 3.
Nani alisema wewe umesema hivyo?
Jamaa pale pale tu like.
Kwa kama Mavoko anasema anahisi
Jamaa sasa hivi simjui jina. No, mimi siwezi kumtaja. Jamaa namjua jina lake, jamaa sema sasa hivi jamaa ashaacha kazi sasa hivi kwa Marekani. Alikuwa kama jamaa anashutigi pale.
Papikani.
So Papikani, so kijana, so huyo kuna mwingine jamaa alikuwa anashutigi live wa mule mule Wasafi. Akanambia yani kama wewe ulienda kuongea kwa Diamond eti oh.
Kome hicho ndo kilikuondoa pale.
Kilichoniondoa mimi Wasafi, mimi sijafukuzwa bro. Niliacha mimi mwenyewe kazi tu. Yaani mimi mwenyewe tu mimi no, hata sio short.
si baada ya kupigishwa shoti.
Mi point yangu Mzava, nisikilize.
Hizo short zilikuja mbeleni nasikia tu.
Ujue Mzava wewe ni storyteller, fungua podcast.
Mimi niliondoka mwenyewe tu.
Point yangu mimi ilikuwa hapo kwenye kuacha kazi WCB label na kuajiriwa WCB label. Yaani unaacha kazi Planet Bongo afu unaajiriwa Planet Bongo.
Sasa unaelewa sasa, ndio maana nataka nikuelekeze. Mimi niliacha kazi. Baada ya kuacha kazi hapo hapo kwenye kampuni nikawa silipu tena mshahara na Diamond tu yeye alikuwa anani yani
Yaani unafanya kazi Planet Bongo unalipwa na Febi. Unazinguana naye unaachana naye afu unakuja kufanya kazi Planet Bongo ulipwe na Rich.
Ndio Ndio ilikuwa iko hivyo. Hiyo ni kweli, tukiongea ni kweli. Yaani mimi nilikuwa niko Wasafi, tukienda kwenye show tunakutana na yule bosi wangu wa nyuma, na mimi kipindi hicho na bosi wangu mwingine.
Ambao bosi wako mwingine naye bosi wake yule wa nyuma wewe.
Mwingine Rayvanny, yeye wa nyuma yeye, kuna ubaya gani?
Na mlikuwa mnasalimiana bwana mkubwa za saizi.
Unamsalimia tu bro, vipi poa, kuna muda aitikii, kuna muda anaitikia.
Alikuwa anaitikia.
Rayvanny hajawahi kukupa story kwamba pengine ishai kutaka kumletea shida, like mtu ambaye ameacha kazi kwenye kampuni yangu wewe ndio unamwajiri?
Hapana.
Ya Diamond alikuwa haitikii salamu yako?